Karibu Sheko TV Online, ni mimi mtangazaji wako Hamida Hassan, ukipenda unaweza kuniita Sister Doi. Kwa mara nyingine tena nimekuja na kipindi cha urembo. Kama kawaida yangu nimekuwa nikiandaa vipindi vya urembo mbalimbali. Leo nataka nikujuze kitu fulani. Je, unataka kuwa na nywele ndefu? Kama unataka kuwa na nywele ndefu, kaa hapo hapo Sheko TV, usikose hichi kipindi maana ni kipindi kizuri. Leo tutaona jinsi unavyoweza kupata nywele ndefu ukiwa nyumbani kwako kwa kuandaa wewe mwenyewe vitu vya kuzifanya nywele zako ziwe ndefu na zipendeze. Tutaliongelea ua la hibiscus. Watu wengi hawajui ua la hibiscus linafananaje, lakini ni kama hivi unavyoliona. Ua la hibiscus linapandwa nyumbani, ni mti ambao mara nyingi sana unachanua, maua yake huwa ni ya pinki au mekundu. Hili ua lina matumizi mengi sana na ni ua zuri sana hasa katika nywele. Kwani mbali na kurefusha nywele, linasaidia pia kutoa mba, ambapo nitaongelea baadaye kabisa kwenye kipindi kingine. Lakini leo nikufundishe jinsi hili ua linavyoweza kukufanya ukawa na nywele ndefu nzuri na za kuvutia kama unavyoziona hizi hapa kwenye kichwa changu. Leo tutaongea jinsi hibiscus ukiichanganya na hina. Hina nadhani wengi tumezoea kuipaka kwenye mikono, makucha na urembo mwingine, lakini urembo wa kichwani wengi huwa wanapaka kwa ajili ya kuficha mvi. Mimi leo nakuletea hina kwa ajili ya kuzifanya nywele zikakamae zisikatike, lakini pia kwa kuchanganya na hibiscus, hina husababisha nywele zisikatike na zirefuke na ziwe nzuri kama unavyoziona nywele zangu hizi hapa. Jinsi ya kufanya: chukua kikombe kimoja cha hina, changanya na maua mawili yaliyochambuliwa ya hibiscus. Kama huna maua fresh, unaweza ukatafuta maua yaliyokauka ukapata unga wake. Lakini maua fresh ni mazuri zaidi kwa sababu yanarahisisha, unaponda ponda, unachanganya na hina yako, unapata ule urojo. Lakini kama huna, chukua unga wake, changanya upate ule urojo. Baada ya hapo, chukua nywele zako zipake vizuri, lakini hakikisha kuwa nywele tayari ziko wet, yani ziko na maji maji kidogo. Paka. Baada ya kupaka, kaa kwa masaa mawili kama mtu ambaye amepaka steaming. Ingawa hii sasa hauingii kwenye dryer aina yoyote ile, wala haufuniki kifuniko. Unaziacha zinakauka zenyewe. Baada ya hapo, chukua maji ya vuguvugu, osha nywele zako. Unaweza ukatumia mara tatu kwa mwezi, kwa maana mara moja wiki ya kwanza, mara ya pili wiki ya pili, mara tatu wiki ya tatu, ambayo itakuwa ni mara tatu kwa mwezi. Hii inasaidia kuzifanya nywele ziwe ngumu, lakini hibiscus pia inazifanya zijae na zirefuke. Kwa wale wanaokatika sana nywele, nadhani hii itakuwa ni tiba asilia, lakini pia ni urembo ambao utakufanya wewe uwe na nywele nzuri kama hizi unavyoziona. Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Sheko TV, kuacha comment na kushare. Lakini ili tujue kama hii kitu imekufikia vizuri na umeweza kuifanyia kazi, ni vizuri kwa comment kwa ajili ya kupata chochote kwa wiki nyingine au kwa siku nyingine.